Na mtazamaji, ujio wa mfumo wa kidijitali wa kupima uzani wa malori ya kusafirisha mizigo ya masafa marefu mjini Busia ulioanzishwa na idara ya uchukuzi umetoa suluhu la kudumu kwa kupunguzia msongamano wa malori ambao umeshuhudiwa kwa miaka mingi. Huenda msongamano wa malori hayo yanayosubiri kupimwa uzani mjini Busia kabla ya kuelekea mataifa ya kigeni ya Uganda, DRC Congo na Rwanda kupitia mjini Busia ukapungua baada ya kuzinduliwa kwa mfumo huo wa kidijitali wa kupima uzani kuanzishwa. Meneja msimamizi wa kiufundi Wellington Odali amesema kuwa tangu kuanzishwa kwa mfumo huo idadi ya malori yanayosubiri kupimwa imepungua maradufu, akisema kuwa idadi ya malori yanayopimwa kwa siku ni takriban 1500 hadi 2000.
To improve the systems and improve the effectiveness of operation at the weighbridge, especially at Busia Weighbridge. We have installed the high-speed way in motion at both sides, Busia bound and Kampala bound and Kisumu bound. And this has, in a big way, assisted in filtering the trucks so that we don't have to weigh every truck. If you are going through the corridor and the trunk road and you have maybe you are empty, your truck is empty, we have no reason to really weigh you. So the system itself will automatically clear you so that you proceed with the journey without necessarily having to come to weigh at the multi-deck.